Kamati Kuu na Halmashauri Kuu, tukirejesha lile jina moja, sasa yote yale makundi tunakuwa kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi. Chama kikirejesha lile jina, wale wawili ambao watakuwa hawakufanikiwa kwa wakati ule, wale wawe ndio wa kwanza kumsemea vizuri yule mwenzi wao. Si mmeona bwana? Hata mfano mzuri sana, baada ya nafasi ya urais Dr. Mwinyi nadhani aligombea na watu zaidi ya 32. Lakini baada ya kupata wale watu watatu, walipomaliza Dr. Mwinyi akawa ndo mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wale wengine wote tulikuwa tunawaona kila wanapoenda wapo na wanasimama wanamsemea. Ule ndio ungwana. Iko siku na wewe utakuja kusemewa. CCM oye! Kwa hiyo nimefurahi kwamba ahadi hii ya kwamba sisi tukimaliza tunasimama na mgombea ambaye chama kimeturejeshea, na mimi naamini chama chetu kitaendelea kutenda haki, na haki nzuri muianze nyinyi katika ngazi zenu ili huko juu iwe rahisi. CCM oye! Lakini pia ikifika wakati ule wa kampeni sasa, hapa kutakuwa na kampeni fupi tu za wagombea hawa. Nadhani wataalamu watawaruhusu baada ya kuchukua fomu siku chache zile, kila mtu atakuwa anafanya fanya ya kwake. Msichafuane, tuwe wastaarabu, tutumie lugha nzuri. Wako wengine hawawezi kuomba kitu mpaka mchafue mwingine, mnanielewa eh? Yuko mwingine hawezi kuomba kitu kwa mtu mpaka amchafue. Kajiombee mwenyewe, usimtaje mtu wala usimchafue mtu. Haya itakuwa hujamtendea haki mwingine. Wewe kaombe, waombe wajumbe wako wakupe kura, waombe wajumbe wako wakuunge mkono, lakini usimchafue mwingine, kwa sababu huyo unayemchafua leo, kesho ndio unakuja kumsimamia huyo ashinde uchaguzi. Kwa hiyo nadhani tuwe na urafiki wa karibu, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, lakini tuwe na upendo. Akipata yeye, jua umepata wewe. Na hii kesho yake atafika pahala utakuwa wewe. Kwa hiyo naomba sana wanachama na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu. Sisi ndio chama tawala na sisi ndio tunaoongoza serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunahitaji kuwafunza na wengine kudumisha amani na utulivu. Leo kama hatuna amani na utulivu, tusingekaa hapa tukafurahi, si ndivyo jamani? Tusingekaa hapa tukazungumza. Ingebidi tumo mote tuwe tumezungusha walinzi, lakini tunazungumza vizuri, tunafurahi vizuri, tuko salama. Tudumishe amani na mshikamano.